Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dharratin alfa marra. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukaendelea katika kipindi hiki Kuna Nini Katika Shaabani, katika kueleza na kuyazungumza matukio ama baadhi ya matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban. Na tulizungumza katika jumla ya matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban ni Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Ghazwatu Bani al-Mustaliq, pamoja na tofauti ya tarehe ya wana tarehe ya kuwa ilipatikana katika mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 4, walakini wameafikiana kwamba vilipatikana vita hivyo katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo ikawa miongoni mwa jumla ya hawadith Shaabania, matukio yaliyopatikana katika mwezi wa Shaaban ni suala zima la hadithatu Ghazwati Bani al-Mustaliq. Na tulifahamisha katika tukio kama hili kulipatikana ndoa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kumwoa Sayyida Juwairia binti al-Harith ibn Abi Dhirar, ambapo kwa sababu ya kumuoa mwanamke huyo ikawa ni sababu ya masahaba kuwawata huru wale watumwa waliowamiliki kama ghanima iliyopatikana katika vita vya Bani al-Mustaliq. Ikawa ni sababu ya ndoa kama hiyo kuingia katika Uislamu kiongozi wao ambaye ni babake mwanamke huyo aliyekuwa akiitwa Harith, Al-Harith ibn Abi Dhirar. Kwa sababu ya ndoa hiyo mwanamke kama yule ikawa ni sababu ya kutoka kwanza katika ujahilia na uadui wa Uislamu, akawa ni mmoja katika ummahatil mu'minin, akaingia katika Uislamu, akaolewa na Bwana Mtume Muhammad, akawa ni mmoja katika ummahatil mu'minin, mmoja katika mamama wa waumini, wa azwajuhu ummahatuhum kama Qur'ani inavyotuambia. Akawa ni mwanamke barran taqiyan alima, akawa ni mwanamke mtenda wema, mcha Mungu, msomi katika wasomi wa wanawake wa Kiislamu. Yote hayo yalikuwa ni uono ama mtazamo wa mbali wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikawa Sayyida Juwairia ni mmoja katika wanawake ambao watahisabika katika Uislamu waliozungumzwa ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipowaambia ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun. Tukiata hayo ya Ghazwatu Bani al-Mustaliq na kisa cha Sayyida Juwairia, tuje katika Tukio lililofuata baada ya vita kama hivyo, baada ya Ghazwatu Bani al-Mustaliq, pana tukio ambalo lilifuata ambalo litahesabika kadhalika kwa sababu ilikuwa ni baada tu ya vita vya Bani al-Mustaliq, kama ulama wa tarikh wanavyozungumza, pamoja na ikhtilaf iliyoko katika ulama wa tarikh kwamba tukio hili je, lilipatikana katika vita kama hivyo baada ya vita vya Bani al-Mustaliq ama vilipatikana sehemu nyingine. Allahumma illa utapata kwamba uko msimamo ya kwamba tukio hili ambalo tunataka kulizungumza lilipatikana baada ya Ghazwat Bani al-Mustaliq, nao ni tukio la Hadithatul Ifki. Hadithatul Ifki ni tukio lililoleta shindo kubwa katika Uislamu, tukio ambalo lilifanya mbingu zitetemeke, tukio ambalo lilifanya ziteremshwe aya 10 kwa pamoja katika Qur'ani, katika Suratul Nur. Tukio la Hadithatul Ifki ni tukio la kusingiziwa mke katika wake wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, naye ni Asayida Aisha binti Abi Bakar. Asayida Aisha binti Abi Bakar ni mwanamke maarufu katika Uislamu, ni mke wa pekee wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bikra. Ni mke wa pekee wa Bwana Mtume Muhammad aliyempenda zaidi. Ni mke wa pekee wa Bwana Mtume Muhammad aliyekuwa msomi kuliko wanawake wote. Ni mwanamke wa pekee ambaye aliyekuwa na mahaba na mume wake, aliyeihifadhi ndoa yake. Lakini siku zote hasidi ni hasidi, huwa ataka kuharibu na kutafuta illa katika jambo lolote ambalo litapatikana katika Uislamu. Akipata upenyenye huwa hutafuta namna ya kupita. Asayida Aisha, kabla ya kueleza Hadithatul Ifki na kabla ya kuzisoma hizo aya zinazoeleza tukio hilo, babake ni Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, mtu wa kwanza aliyemwamini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Babake amezungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo baba na binti yake ama na mamake, ikiwa tutatukua daraja ya kwamba ni mke wa Bwana Mtume Muhammad, wote ni watu ambao wamezungumzwa ndani ya Qur'ani kwa aya zenye kuwahusu. Sayyidina Abu Bakar, ayat katika Qur'ani, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, yule ambaye amekuja na ukweli naye ni Bwana Mtume Muhammad, wasaddaqa bihi, na akamsadikisha katika ukweli hono, naye ni Sayyidina Abu Bakar, ulaika humul muttaqun. Wasayujannabuha al-atqa, ni aya inayomhusu Sayyidina Abu Bakar, atauepuka hono moto wa Jahannam yule ambaye ni mcha Mungu zaidi, al-atqa alladhi yu'ti ma lahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Wa hakadha, ukizisoma baadhi ya ayat zilizofuata baada ya hadithatul ifki, walladhi wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, ni aya ambazo zamhusu Sayyidina Abu Bakar. Kwa hivyo Sayyida Aisha babake ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyida Aisha mumewe ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyida Aisha ukhti yake ni Asma bint Abi Bakar na ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakar na wengineo. Sayyida Aisha ni mwanamke mcha Mungu aliyejulikana katika Uislamu, ambapo wengi katika ulama katika masahaba walinukuu elimu zao kutoka kwa mwanamke kama huyo Sayyida Aisha bint Abi Bakar. Sayyida Aisha bint Abi Bakar alizawa katika mwaka wa 9 Hijiria, yani mwaka wa 9 baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kupatiwa utume, ndio ilipatikana mazazi yake. Sayyida Aisha bint Abi Bakar radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha aeleze mwenyewe kama riwaya ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akitaka kutoka kwenda safari Katika vita ama katika jihadi, ilikuwa akimtukua mke katika wake zake, na ili kuweka uadilifu kwa wake zake, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akipiga kura kwa wake zake. Yule ambaye kura itamwangukia ndiye ambaye yuwatukuliwa katika safari kama ile, kwa kufuata mwongozo wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa amri kwamba kufanywa uadilifu kati ya wanawake, pamoja na kuwa uadilifu wenyewe hutoweza kusawazisha kwa upande wa mahaba, lakini kwa mambo kama haya ya safari, mambo ya kisma, ni lazima kupatikane uadilifu. Haya ni mafundisho tupatiwa. Sasa Sayyida Aisha asema ya kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akitaka kutoka kwenda safari akipiga kura kwa wake zake, na ilipofika tukio tulilolizungumza la Ghazwatu Bani al-Mustaliq, vita vya Bani al-Mustaliq, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipiga kura kwa wake zake na akasema, ikatoka kura kwangu mimi, yani mimi Aisha ndiye ambaye kura iliniangukia, ikawa ni mwenye kujiandaa na kutoka kwenda katika vita kama hivyo. Safari ikaanza ya Ghazwatu Bani al-Mustaliq. Kama tulivyovieleza vita vyenyewe ni kwamba Bani al-Mustaliq walijiandaa kwenda kuushambulia mji wa Madina, waliokuwa wameketi wamekingiwiza njia ya Waislamu wasiweze kufika katika mji wa Makka wakiwa katika mji wa Madina. Bani al-Mustaliq ambao walikuwa tayari wao wamewatilia nguvu Makureishi katika mapambano kati yao wao na Waislamu katika vita vya Uhud. Kwa hivyo lilikuwa ni tishio kabila hilo na kundi lao kwa Uislamu na Waislamu na Bwana Mtume Muhammad na makao yao, yani mji wa Madina. Mtume akatoka na ikawa mke ambaye atabebwa katika vita hivyo ni Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Asayida Aisha asema nikabebwa katika haudaj. Haudaj ni kijumba ama kijirumu kinachotengezwa juu ya mnyama, mwanamke aweze kuingia, awe ni mastura, amesitiriwa, amesitirika, asipate kuonekana na wanaume. Na Asayida wakati hono, Asayida Aisha wakati hono ilikuwa bado umri wake hajapitisha hata miaka 15 katika umri wake. Amebebwa. Kwa hivyo alikuwa ni mwanamke mwepesi kiasi cha kuwa akiweko mtu ndani ya hiyo haudaj, kwa uzito wa haudaj hawatambui hapa kuna mtu ama hakuna mtu, kwa sababu alikuwa ni mwanamke kifefe, yani hana nyama, haja wanda wala hana uzito wowote. Kwa hivyo akiweko ndani ya haudaj hawana habari kwamba kuna mtu, na akitoweko pia, kwa sababu walikuwa wakibeba masahaba uchache wao wanne, wawili mbele wawili nyuma. Sayyida Aisha asema tukaenda mpaka katika vita, vikamalizika vita, ikawa sasa ni kurudiwa. Hapo wakati wa kurudiwa kukatokea tukio la hadithatul ifki, tukio la kusingiziwa mke wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba ameiendea kinyume nyumba yake, yani ameiendea kinyume ndoa yake, yani amefanya kitendo cha uchafu cha uzinifu na mmoja katika masahaba ambaye aliitwa Sayyidina Safwan ibn al-Mu'attal radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwa kuwa wakati umetudiriki, insha Allah ta'ala katika sehemu itakayofuata katika kipindi hiki hiki kuna nini katika Shaaban, tuweze kuona tukio hilo wakati watu wakirudi lilikuwaje kuwaje mpaka likapatikana tukio kama hilo la ifki, na Qur'ani ambayo imetuzungumzia kwa saraha ilizungumza kwa lugha gani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.